Yo, what's up? Naitwa Modi Final ITX. Leo tuko katika somo la frequency separation, pia tutafanya adjustment ya mwanga pamoja na skin tone kupitia Capture One Pro. Kwa hiyo tunaanza klasi kama ifuatavyo. Hii Capture One iko tuseme lesson yake ambayo bado haijafanyiwa activated. Kwa hiyo taanza kwanza nielekeze jinsi ya kufanya, yani kama vile kusajili. Maana yake hapo cha kwanza lazima uende kwenye manual hapa, afu then uje huku kwenye hii crack yako ambao nitaiupload hapo chini na nitaweka linki pamoja na Capture One yenyewe. Kwa hapa tunaanza hii, kwa sababu hii Capture One yetu ni Pro, kwa hiyo nitabonyeza 0 kisha nitabonyeza enter. Zitatokea hizi kodi hapa, nitazikopi. Maana yake hapa huwezi kukopi hivi, maana yake sorry, Capture One kwa hiyo ni Pro, nitabonyeza 0 kisha enter, nitakopi hizi kodi kwa kubonyeza Control C, maana yake kukopi, maana hii haina kukopi kwa nani. Nakuja hapa kwenye Capture One na paste hapa kwa Control V, au naweza nikafanya hivi nika paste hapa. Zinatokea hizi kodi za chini, nazikopi pia, nazikuja hapa nazipaste, nabonyeza enter. Activation keys zinakuwa tayari zimeshakuja hapa, nazikopi pia nazileta hapa. Hapo Capture One yetu inakuwa imefanyiwa activated. Alright, tuta export picha yetu ambayo tunatakiwa leo tuifanyie mazoezi. Nitaleta hapo kwenye Capture One. Mi huwa napenda sana kufanyia adjust kupitia Capture One kwa sababu unaweza ukapunguza highlight na isiwe ile ikaonyesha kabisa, yani kama kapunguza mtu, yani ile too much. Hii Capture One inakuwa ina tuseme ina adjust nzuri ya light pia hata kwenye skin tone, kwa sababu hapa hata nikijaribu kupunguza highlight inakuwa haijaasili chochote. Pia napunguza na white kidogo, naongeza black kidogo, ili picha yetu ina nini. Ukishafanya adjust kama hizi, then unakuja kwenye sehemu ya kutafuta skin tone kabla ya kufanya retouch. Haya, nachukua hii dude hichi, unakuja unakiklik hapa sehemu ambapo unaona kama kuna tone ambayo imetulia, tugonge hapo. Haya, skin tone yetu imekuja hapo. Hii ndo color ambayo ya skin tone ambayo ya huu modo wetu. Bila kusahau hii picha imepigwa na Nikon D800 ikiwa na ISO 100, shutter speed 1/500, aperture ilikuwa 2 ili kupata blur kali, na lens ilikuwa ni 85 mm. Hapa naanza ku adjust saturation kidogo, narudi nyuma lightness. Manake unapofanya adjust yako inabidi uangalie picha yako, na sio kwamba kufuata hivi vipimo ambavyo viko hapo inaweza tofauti, kwa sababu hii picha ina utofauti. Kwa huwezi kukalili na kuanza kuadjust sababu ukaweka hapa 1.7 au 13 inakuwa sio. Kwa hiyo maanake unaangalia, kwa sababu tuje tu adjust kidogo na hizi kidogo, hii green, nagusa.
Na hapa pia maanake hii itakuja kwenye orange, maanake hii orange lazima iguse na mwili, kwa hiyo lazima unaiadjust huku, unafanyaje, unaiangalia ili kupata matokeo ambayo yaliyo sahihi. Kishafikia hii hatua, basi picha yetu tunaweza kuipeleka kwenye Photoshop na kuanza kuifanyia retouch. Hakikisha hapa kwenye format yako ya picha huwa kuna option tofauti tofauti, lakini ukiweka hii PSD maana yake unaweza ukaja ukaiedit hii picha na ukishamaliza unaweza tena ukairudisha pia. Yani maana yake unavyoiedit hapa ikiwa PSD, ikishakuwa kwenye Photoshop maana yake zile hatua ambazo zipo huku ukimaliza ukisave unaweza ukairudia tena kwenye Capture One kama kuna baadhi ya color ambazo kuziadjust, kufanya grading nyingine. Kwa ndio maana huwa napenda sana kutumia PSD. Haya, picha ina export hapo kwenda kwenye Adobe Photoshop. Haya, picha yetu imeshakuja kwenye Adobe Photoshop na ikiwa kama PSD. Kwa hapo cha kwanza kabisa nitaicrop picha yetu kwa sababu unajua wengi wateja wetu wanaweza kawa na iPhone au wanatumia WhatsApp ya kawaida, kwa hiyo inawasaidia hata ukiposti picha inakuwa labda haina, tuseme inakuwa yani haipungui quality sana, kwa hiyo inakuwa iko kama standard. Kwa hiyo na crop picha hapa kwa kipimo naweza nikatumia 5:7 au 8:10, kwa sababu hapa 8:10 ndo ambayo inafiti vizuri Instagram. Na unaangalia size ya picha ambayo unaipiga, kama inaweza ikawa iko short sana lazima utumie hii 5:7, lakini nzuri zaidi kwa Instagram ni 8:10. Hapa hatua ya kwanza sasa tunaanza kufanya retouch.
Cheza huko na huko. Hizi sana. Yaani sana huko kuliko huko.
Tulia basi, modi unafeli. Okay. Kwa hapa tunaendelea hapa, inabidi kutengeneza layer ili kuweza kutoa hivi vichunusi chunusi pamoja na hizi nywele nywele ambazo zipo katika ngozi. Haya, hapa nitafungua layer nyingine kwa kubonyeza Ctrl J na nitachukua hichi kidude hichi kama sample ya muhuri. Nitabonyeza Alt, nitakliki hapa ambapo naona kwamba inaweza kukaa panafanana. Baada ya kumaliza hapo, tutafungua layer ya frequency separation ambayo ipo katika Retouch Academy. Kwa kama huna unaweza kunicheki tuone tunafanyaje, kama naweza kukutumia au inakuwaje. Sababu hii picha ni raw, kwa maana yake lazima tutafungua frequency separation ambayo ni biti, inakuwa ni biti 16. Kwa hiyo tutafungua layer ya biti 16 sababu, au kama picha yako utakuwa labda umetoa moja kwa moja kwenye tuseme kwenye kamera kuleta kwenye Photoshop, hujapitisha kwenye Capture One, unaweza ukaja hapa kwenye image kisha unakuja hapa kwenye mode na kuchange mode, kwa sababu ikiwa hii biti 8 maana yake ni JPEG. Kwa hiyo hapa tunatumia biti 16 kwa sababu ni raw file. Pia hapa kwenye blur huwa napenda sana kutumia 7. Nafikiri 7 ndio inakuwaga ni sahihi sana na unapata toni ambayo ilokuwa sahihi. Hapa asilimia kubwa wengi waga wanafeli kwenye brush, jinsi ya kubrush picha yao. Kwa hiyo cha msingi hapa tuwe makini sana, ambapo unapokuwa na brush basi unatakiwa makini ujue kabisa ile ambazo unatakiwa kubrush na sehemu ambazo unatakiwa uzunguke. Kama ilivyo picha hii ina tuseme ina toni tofauti tofauti, na kazi ya frequency separation ni kuzifanya toni au baadhi ya nani ya tuseme ya rangi ambazo zilizo sahihi kukaa katika sehemu moja. Kisha nitachukua ile nani brush ya mixture brush, umeona. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3 75 90 kwa 100. Unaanza kama ifuatavyo. Hii sehemu inafanana kote hapa, kwa hiyo lazima ubrush hii sehemu ambapo inapofanana, na sio uje ubrush hivi upeleke huku, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo unaanza kubrush kama hivyo. Manake hapa nikibrush vizuri inanipa mwongozo kabisa kwamba hapa ni doji na hapa ni bani. Kwa hapa nikibrush vizuri ni kitu ambacho inakuwa ni rahisi kukuelekeza. Kwa hiyo kama labda sababu tayari nimeshakuwa na uzoefu, kwa kama wewe bado, manake cha kukusaidia unatakiwa utengeneze layer ya black and white ili kukupa mwongozo kwamba ujue kwamba hapa una brush wapi na una brush wapi. Tunaendelea. Kinachofuata ni kuliquify. Kwa hapa kutoa hizi nyama nyama kama mnavyoziona hapa, Kwa maana ya beauty maana yake ni kufanya kitu kiwe kizuri na sio kufanya kwamba kwa ajili ya uhalisia au kitu gani, japo uhalisia unamata sana, lakini inatakiwa picha ipendeze. Kwa hiyo frequency separation hapa tumemaliza, na tunabinya shift control na E ili kutengeneza layer namba 2. Kwa kwenye hii layer ndo tunaweza tukaenda kwenye liquify. Haya, shortcut ni shift control na X. Haya, hapo tunakuja kwa adjust, natumia hii tools hii ya forward, kwa tunapunguza hivi nyama nyama hii au dada hapa ili endelee kuonekana mrembo zaidi kama hivyo. Yes, kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tumepata mrembo fulani hivi hatari. Kwa hiyo sasa nafikiri hapa tupo katika hatua ya frequency separation, na frequency separation nafikiri tumemaliza, japo kuna kama vile usmooth fulani hivi tutafute hapa kwa kuongeza sharpness. Naingia hapa kwenye filter smart, tunaingia hapa kwenye more. Tunarudia tena ili kunaleta kama nani fulani hivi amazing. Kwa ukifanya hivi picha inakuwa inaonekana soft fulani hivi amazing, tofauti na ile unakuta mtu analitouch picha inakuwa ina mapele, yani kama texture zinakuwa too much. Kwa hivi ndo inatakiwa kuretouch beauty kama hivi. Sasa tutasave picha yetu, then tutaenda kwenye capture one, alafu topic ya pili itakuwa ni dodge and burn. Kwa hiyo hapa tuisave hii picha hapa, kisha tutaikuta kule kwenye capture one ikiwa imeshafanyiwa retouch. Tumeshafanya retouch, kwa hiyo picha yetu itakuwa hata tukiweka rangi inakuwa ni sahihi ambapo inatakiwa kuweka, tofauti na mwanzo kabla tujafanya frequency separation. Haya, tunaangalia picha yetu before ilikuwa hivi, then after imekuwa hivi. Kwa tayari kuna utofauti kati ya before na after. Hapa ni kabla ambapo hatujafanyia adjust ya capture one kupata skin tone ya hapa na kufanya color grading. Haya, tunakuja hapa, picha yetu inakuwa tayari imeshanyooka. Kwa nakuja hapa kwenye skin tone tena kuzidi kuinogesha hii na kuongeza saturation.
Tuiongezee na black kidogo hapo, mpaka hapo picha yetu inakuwa imenyooka. Kwa hiyo tumeenda kwenye Capture One kwa sababu tuoneshe kwamba ni nini ambacho tulichokuwa tukikifanya, yani kati ya program mbili, kati ya Capture One pamoja na Photoshop. Japo kuna wengine huwa wanafanyia kila kitu kwenye Photoshop, lakini nzuri zaidi na kufanyia kwenye Capture One, kwa sababu Capture One inakuwa ina adjust, yani unapunguza mwanga tofauti na jinsi inavyopunguza kwenye Photoshop. Tufanye mfano. Hii ni picha yetu ambao tunaifungulia kwenye Photoshop, na vipimo tutafanya vile vile kama ambavyo tulivyofanya kwenye Capture One. Kunakuwa kuna utofauti, yani kati ya just ya Capture One na Photoshop inakuwa ni tofauti sana kama unavyoiona, na hii kwa inakuwa ni vitu viwili tofauti. Okay, kwa naomba ujaribu. So usikose kipindi tatu ambacho kitakuwa kinahusiana na Dodge and Burn. Kwa hiyo tutajifunza basic Dodge and Burn pamoja na advanced Dodge and Burn. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment chochote kinachohusiana na photography.